Tuangazie swala la viwanda. Nitakuwa nimemkosea sana mtazamaji iwapo nitahitimisha mazungumzo haya bila kuzungumzia viwanda. Nzoia mwenyewe ulitaja awali, Mumias ndivyo hivyo, Rai Paper tunajua yaliyofanyika na kadhalika. Na bila shaka umekuwa ni mojawapo nilivyosema awali wabunge vigogo kutoka eneo hili kutokana na experience ambayo unayo.
Yes.
Unahisi kwamba kama viongozi mmeweza kuwakilisha vizuri maslahi ya wakazi wa eneo la magharibi, hasa zaidi bila shaka ambao vile vile ndio wapiga kura, kutokana na sababu kwamba mahindi vile vile tunaona ndivyo hivyo, sekta yenyewe ndio hivyo vile vile ina changamoto zake. Na rais alipokuwa katika sherehe za Mashujaa Kakamega aliweza kusema kwamba wakulima wangeweza kulipwa pesa zao kabla ya Krismasi. Krismasi ni siku 2 kutoka leo, wakulima wa miwa.
Hata hakusema Krismasi.
Naam, unahisi kwamba nyinyi kama viongozi labda mnafaa vile vile kuweza kulaumiwa kwamba labda hamjawasilisha maslahi ya eneo kama viongozi kutoka maeneo mengine nchini wanavyofanya?
Ngoja, ngoja ndugu yangu nikwambie, kama iko kitu sisi hufanya usiku na mchana, hata ukinishtua usingizi, ni mambo ya wakulima wa miwa. Tumekuwa tunapambana. I have been very consistent kutoka mwanzo, nimekuwa nikipigania sana mambo ya miwa. Mimi ni mkulima, nawakilisha wakulima wa miwa, factory iko kwa constituency yangu, na sisi, mimi na wenzangu wabunge, hata viongozi MCAs, hata na senators na governor, tumekuwa na mikutano mingi, tumefanya proposals nyingi, tumekuwa na petitions nyingi kwa government. You need to understand kwamba the starting point number one, mwenye Nzoia ni serikali. Nzoia is owned by the government of Kenya, yaani ni ya serikali ya Kenya, kwa hivyo ni ya umma ya Kenya. Cha pili, serikali ndiyo inaandika wale management ya huko kwa kampuni. Serikali ndiyo ina appoint board ya Nzoia. Serikali ndiyo inasimamia everything, audit and all those things zile zinafanyika kwenye kampuni. Sisi kama viongozi, wajibu wetu ni ku represent wananchi na kuhakikisha we point out wanafanya kazi ambayo inatakana, kama ni huko Nzoia, and which I've been very consistent pointing out, kama iko makosa, iko corruption, iko nini. Umekuwa ukisikia hata mimi nikipiga kelele.
Naam, naam.
Nimepeleka wenzangu tukaenda kwa Uhuru Kenyatta, mimi na Wycliffe Wanga Martin na Moses Wetangula na wabunge wenzangu, hata Manuel Wango na Bakolo na wengine, tukaenda tukapetition, tukasema hata hatutaki kusema tupatie fulani kuwa mwenyekiti wa bodi ya Nzoia, lakini angalia watu wazuri, watu ambao watasimamia hiki kiwanda vizuri, watu ambao wako na ujuzi, wako na record nzuri ya kazi, waweze kusaidia. Our people have a lot of attachment kwa mambo ya miwa, sababu hiyo ndio imekuwa inasaidia, wanapata pesa ya school fees, wanapata nini, everything. Matumishi, wale watu hawafanyi kazi hii, hawajui kitu kingine, yao ni ukulima tu wa miwa. Sasa ukiua Nzoia ni kama kuua hao.
Lakini swali mheshimiwa.
Sasa swali, waja nikujibu sasa, waja nikujibu, nimalize, waja nimalize.
Naam. Naam, naam.
Umeniuliza yale rais alisema. Unajua hakusema kabla ya Christmas, alisema watalipwa baada ya wiki 2.
Naam.
Siku ile alikuwa Kakamega, unakumbuka ilikuwa Mashujaa. Baada ya wiki 2 alisema tafuteni pesa, serikali yangu inaangalia pesa. Akauliza treasury, weke pamoja pesa ya kulipa wakulima kwanza, ndio mambo mengine katika makampuni ile ya privatization na reorganization na management na nini iweze kuangaliwa, lakini kwanza pay the farmers. And that's what I remember he said. We even had met him at State House, tukamwambia lazima mambo ya wakulima hii itatuliwe. Unafikiri unakumbuka ulisikia tulienda State House kumuona.
Naam.
Sasa ametangaza within 2 weeks pesa ilipwe kutoka Mashujaa. Wiki 2 ikakwisha, wakasema mwezi ya 11 hii kabla ikwishe watakuwa wamelipa, na hata ikatangazwa.
Naam.
Haya, mwezi ya 11 ikakwisha, wakasema sijui walikuwa wanaitisha account, hawataki kulipa kampuni, walipe wakulima direct, sijui imechelewa kufika compiled, the farmers wale wanakuwa owed and so on. Wakasema watalipa kabla ya Jamhuri. Na tena waziri Kiunjuri na waziri wengine wanatangaza wenyewe. Baada ya hapo, leo nilikuwa hata ninauliza, wiki 2 ilikwisha, mwezi ya 11 ilikwisha, Jamhuri ilipita. Sasa walikuwa wamesema watalipa kabla ya Christmas. Leo ni Jumamosi, Krismasi Inakuja Jumatatu ni Christmas.
Jumanne na.
Jumatatu ni Christmas, hawajalipa. Hii ni serikali ambayo inatakana ihudumie Wakenya, inatakana ihudumie watu. Serikali ambayo inajiheshimu inafaa ikisema kitu itafanya hii, lazima ifanye. Hii ni kucheza na wananchi. And you know serikali ndio iko na mamlaka. We are the people's representatives. Sisi tunawakilisha watu, tunatengeneza sheria, tunawakilisha huko tukifanya oversight, na hatuwezi kwenda treasury tukatoa pesa. Ours is to speak out, and we have done a lot of speaking. We have done a lot of pushing.
Lakini mheshimiwa, you've done a lot of speaking, hilo sipingi. Nimeona sana mkizungumza.
Na tumekuwa tunafuata hata tunaenda mpaka the highest office.
Naam, lakini changamoto ambayo viongozi wa eneo la magharibi mmekuwa mkikashifiwa kwayo ni kwamba hamfanyi hivyo kwa umoja kama viongozi kutoka maeneo mengine. Maeneo mengine vile vile wana mimea ambayo wanaipanda, zungumzia majani chai Rift Valley, zungumzia kahawa upande ule mwingine, miraa na kadhalika.
Ndugu, unamaanisha nini unasema hatufanyi kwa umoja?
Na nitakupatia mfano. Mmeonekana sana mkizungumzia umoja wa jamii ya Luhya katika ulingo wa siasa, lakini pana msemo ambao unasema kwamba mwananchi wa kawaida katika kiwango cha chini ana umoja, kwamba matatizo na changamoto zinazokumba mkazi wa Kakamega ndizo huenda zikawa ndizo karibu, karibu sawa na mkazi wa Bungoma, mkazi wa Vihiga na kadhalika.
Yes.
Nitakupatia mfano wa ripoti bungeni yaliyoweza kujiri bungeni, ikatokea masuala ya mlungula na kadhalika, ripoti yenyewe ikaweza kufelishwa kidogo. Pale mlionekana kwamba labda hamkuwa na ule umoja kuweza kutetea maslahi ya mkulima. Na tukaweza kuona baadhi ya wabunge wakizungumzia swala hilo, baadhi ya wabunge wakihisi kwamba kulikuwa na mlungula, wengine wakawa shut down. Mfano kama huu huoni kwamba unawasawiri ama unaonesha nyinyi kama viongozi, huenda isiwe wewe moja kwa moja, lakini kwamba wakati mwingine ule umoja kidogo unakosekana kuwepo.
No, sisi nataka ukumbuke vizuri, hata wakati hayo mambo yanatokea, tumekuwa na mkutano ya viongozi wa region hii yetu, wale tunawakilisha watu wetu wote. Tumekaa public service, pale public works pale Mombasa Road, sisi zote pamoja, hata wakati hiyo mjadala inakuja. Lakini nataka ujue kwamba sukari, wale watu wanafanya biashara ya sukari, wale wakora, wale wana import sugar, wale wanaleta sukari, hawa ni kama watu wa drug dealers.
Naam.
Hawa ni watu wabaya, sababu sukari inaletwa Kenya, cheap sugar ya kuleta mabilioni, mtu anakuwa bilionea kwa sababu ya hiyo sukari. Na hiyo pesa pia inatumika kufight, inatumika hata sisi huko kwa bunge. I mean, I cannot say that there was watu walipewa hongo ama nini, kwa sababu mimi sikuona, lakini ninaweza kuambia it is possible hata wao kuenda kuinfiltrate popote. Watu wale, umesikia kuna grupu Eastleigh, grupu ya Wasomali, umesikia kuna grupu ingine ya watu wengine wa Rai. Unasikia hawa Rai wako na uhusiano hata na wakubwa wa serikali. Wewe unafikiri unajua hiyo? Umesikia wale watu wametajwa wamefanya importation, hata wakubwa wana uhusiano na wao. Sitaki kuingia hiyo because mimi hata ukitaka nikwambie naweza kuambia, but it's not for now.
Naam.
Naweza kuambia ni fulani na fulani na fulani, sababu hao wamejulikana, hata wametangazwa, na sisi tumekuwa tunapigana pamoja. The question of unity tumekuwa tunafanya pamoja. Kilichoko hata hii tofauti unaona ya kisiasa, viongozi, wananchi wako sawa, kwa sababu shida ya mtu wa Bungoma ni sawa na shida ya mtu wa Vihiga. The problem is the same. Ile unaona vitu kama ni bei ya sukari inapanda, haipandi kwa mtu wa Bungoma au wa Vihiga peke yake, inapanda kwa watu wote. Kama iko shida ya mahindi inaumiza watu wote. So sisi tunajua ya kwamba as Kenyans, kama iko shida inaathiri mtu fulani hapa, inaathiri mwingine hapa. So addressing the problem, vile tumesema, tumekuwa tunafanya pamoja. Even when we went to Uhuru Kenyatta State House, tulienda timu yote, even some people who are not elected, tuliwachukua representatives ya even farmers representatives pia tulikuwa na wao huko, na tumekuwa tunasukuma kabisa. If there is anything Jubilee imemanage vibaya katika Kenya, imeharibu zaidi, ni mambo ya sugar sector. I cannot forgive Jubilee and I cannot, kama iko kitu yoyote Jubilee imefanya vibaya katika Kenya, Ni mambo management ya sugar sector katika nchi yetu.
Aha. Kwa hivyo mkulima ambaye anatazama na anatarajia kwamba uzungumze authoritatively, naam, kwamba aliahidiwa atalipwa, ndivyo hivyo imeahirishwa, Krismasi huenda ikapita na baadaye labda tukavuka mwakani.
Na ndio nawaambia mambo ya Jubilee. Krismasi itapita na hata pengine isonge zaidi mwakani.
Aha. Nyinyi kama viongozi sasa ni wapi sasa mnaingilia?
Leo tumekuwa na Eugene amesema, tumekuwa na waziri Eugene saa hizi jioni hii ameomba msamaha kwa wakulima kwa sababu wakulima walikuwa wamejaa pale Bukembe kwa Nzoia hapo, wakulima wa Nzoia hapo. Amewaambia kumekuwa na delay na pengine inaweza kuingia hata January. So bado ni shida, ni msukumo tunasukumana na hawa watu.
Yawezekana kwamba serikali imefilisika tu, lakini haitaki kukubali kwamba haina pesa.
Hii serikali ya Kenya iko na shida. Iko na shida na kuna uwezekano hii serikali iko broke. Unajua wananchi wa Kenya hawajui hii mambo ya Eurobond na kukopa pesa nyingi kutoka hata mpaka commercial banks na serikali. Inatumia pesa nyingi sana kuservice hizo loans, interest ya hizo loans, repayment ya hizo loans. Ikiwa wewe unachukua loan katika bank, unakumbuka lazima uweze kulipa, lazima uweze kuservice interest, lazima uweze na hiyo. Kama madeni ni mingi, unaambiwa ni zaidi, ni kama trilioni 1 madeni. That means hata ukisema tu 5% interest ni pesa nyingi sana inaenda kuservice. Kama ingekuwa inarudi kwa kufanya maendeleo, ingekuwa inafanya kazi mzuri sana. So if inji ni kama wewe ukienda kuborrow zaidi no ushindwe kumanage, kuservice madeni yako, then you are insolvent. Wewe umefilisika.
Naam.
The same thing I think is going to happen to our government. Kenya ni nchi iko na pesa. Umesikia wananchi wa Kenya wale wakubwa, wanaweza kulipa tax ni kama milioni 15 mpaka 20. Wale wanaweza kulipa tax vizuri, lakini wale wanalipa tax vizuri katika Kenya ni kama watu milioni 3.